Amina. Hebu simama msalimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Nimefurahi kukuona. Bwana asifiwe tena. Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana siku ya leo. Nisikie tena shangwe na vigelegele siku ya leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana furaha kwa nyumbani kwa Bwana?
Amina.
Amen. Basi ninasema kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Leo ni siku nzuri ambayo tulisema leo ni special Sunday kwa sababu tunaye baba yetu, Baba Askofu Eric Mkwenda, ambaye ndio ni askofu wa makanisa ya Maranatha hapa Tanzania na duniani kote. Hebu pigie Bwana makofi kwa ajili ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo yuko na sisi siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia nipende kuwashukuru uongozi wa kanisa. Nimshukuru Mchungaji Neema kwa siku zote ambazo sikuwepo mahali hapa. Wazee wa kanisa, viongozi wote, mjipigie makofi kwa kazi nzuri ambao mmeifanya wakati sipo. Lakini pia ndio kumpa pole Mama Tariki, pole sana, na pia kanisa kwa jinsi mmesimama naye, na Mungu atakutia nguvu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kanisa kwa ushirikiano ambao mmeonesha, Mungu awabariki kwa jambo hili la kuwa sikuwepo na mimi niko kwenye msiba kule Arusha na huduma, lakini Mungu ni mwema katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa ajili ya maandalizi ya Baba Askofu, hata kama sikuwepo, lakini maandalizi yamefanyika vizuri na Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Piga Bwana makofi kwa ajili ya Bwana. Ila najua pia kuna washirika ambao mchungaji akiondoka na yeye anaondoka nao. Naona washirika tumerudi wote. Amen. Hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mchungaji akiwepo anakuwepo. Mchungaji hayupo. Na niwaambia story yangu baba askofu. Baba alikuwa anasafiri kwenda Marekani mara kwa mara. Sasa aliposafiri tu nikasema jamani, mimi nikasema akiondoka tu na mimi naondoka. Ila akija na mimi nitafanya nini? Sasa akasema tu neno moja kupitia, hakujua lakini akazungumza tu kwamba bwana kuna washirika wa mchungaji, kwa hiyo nikiondoka nao wataondoka. Nikasema sikubali. Mimi sio mshirika wa mchungaji. Mimi ni mshirika.
Kasema wa Yesu wabaki.
Wa Yesu wabaki, nikasema mimi ni wa Yesu. Kwa hiyo nikasema basi mpaka aje, alafu ndo mpaka leo.
Amina.
Kwa hiyo ile sentensi ilisaidia. Ni ambayo barikiwe sana. Lakini nikajifunza kwamba ni kweli si wachungaji tupo, lakini hapa hii ni madhabahu ya Bwana.
Amen.
Kwamba sio kama mchungaji yupo ndio wewe unakuja, kwa sababu anayesimama hapa yeyote anatumiwa na nani jamani? Na Mungu. Na labda nikwambie, ukimkubali yule aliyetumwa, maana yake umemkubali aliyefanya nini?
Aliyemtuma.
Aliyemtuma. Kwa hiyo Mungu awabariki, na nashukuru kwenye ibada ya Jumapili kwamba mlikuwepo. Hiyo inaonyesha pia mmekomaa, viongozi wamekomaa. Kwa hiyo inanipa pia picha kwamba kanisa sio la kwangu, ni la Kristo. Hebu pigie Bwana makofi kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Pigia makofi vizuri. Hapa mmefanya vizuri sana. Na pia nikapata taarifa kwamba mmetaka semina, na mimi nikasema sina hiana.
Amina.
Haleluya sana. Kama mmetaka semina, basi semina imekuja tarehe 8.
Amen.
Mchungaji Mchiwa atakuwa hapa. Kwa hiyo naomba tujiandae vizuri, tukaribishe watu, na kuanzia nilijipanga pia nikasema kuanzia mwezi wa 6 itakuwa ni back to back mpaka tutoboe 2000 na ngapi? Na 27.
Amina.
Kwa hiyo mwambie mwenzako funga mkanda. Nataka nikisema kitu mwambie funga mkanda. Haleluya sana. Kwa hiyo baba askofu kaja kutuzindulia. Kama kuzindua, na mimi nilifurahi sana aliposema kwamba nitakuja, nikafurahi sababu na mimi napenda pale Sikie baba anapokuwepo, na kwamba kingine mfahamu kwamba kanisa hili sio la kiuni. Kanisa hili lina uongozi na askofu wetu ndio yule pale, na mimi nimelelewa. Amen. Na kama wengine mtavalea mahali hapa, mimi sana miaka 31 Maranatha sijaondoka, na tumekaa, nimekuwa na hata pia nakwambia kanisa limenisaidia kufika hapa nilipo. Na kwa hiyo Maranatha sio kitu kisiwa. Na tuko pia kwenye umoja wa Pentekoste, na baba ni mmoja wapo wa viongozi huko, waanzilishi wale wa sisi. Kwa hiyo kanisa hili sio ukiwa au kama sio kisiwa au sio kanisa tu au huduma tu iliyopo hapa, hapana. Jina la Baba barikiwe sana. Lakini pia hatuko tu, Maranatha ipo tu hapa Tanzania, ipo hata nchi zingine mbalimbali kama Burundi. Jina la Baba barikiwe sana. Na makanisa kule Kenya, Uganda, Malawi na hata tuna ofisi Marekani na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kanisa ambalo limekuwa well established. Jina la Baba barikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa Maranatha utulie. Amen. Kwa hiyo wenzako Maranatha umefika. Hebu nisikie washirika Maranatha kupiga kelele. Amen. Kwa hiyo ibada ya leo itakuwa ni ibada nzuri sana ya baraka, na ile sehemu ya kuzalia Bwana matunda ilikuwa nzuri, na tutajipanga tena, lazima tuje na season 2. Kwa hiyo baba, tutaandaa vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na season 2 ya hiyo, na Mungu atakwenda kututumia kwa jinsi kubwa sana sana sana. Haleluya sana. Basi nisingependa tuchukue muda sana, sasa tumpe baba muda wa kutosha. Muda wetu ni mzuri, anaweza akatumia anavyopenda muda, na tuko vizuri, na mengine tutafanya baadaye mwishoni kama matoleo na vitu vingine. Kwa hiyo naomba kwa ulipo sasa, hebu usimame kwa miguu yako wakati sasa tumkaribisha baba yetu Askofu Eric Mkwenda, ndio askofu mkuu wa makanisa ya Maranatha na ndio mwanzilishi, hakuna mwanzilishi mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia ndiye mmiliki wa shule ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kule Arusha, ambayo ni primary na sekondari. Sisi tunamshukuru Mungu, tuna nasari yetu hapa, na sisi Mungu atatusaidia siku moja. Basi wakati huu naomba upige makofi yako wakati Askofu Kwenda, piga makofi kwa sababu tunakualika karibu. Asante Baba, nashukuru. Haleluya. Shangwe ya Bwana. Shangilia sana kwa sababu kuna watu hawashangilii, hawaoni. Shangilia kila mmoja. Haleluya! Piga shangwe, haleluya! Naona bado mtu pale na kuona tariki na kuona, nataka shangwe ya nguvu ya Maranatha. Haleluya! Maranatha! Bwana wetu anakuja. Unaniangusha mimi. Maranatha. Bwana Yesu anakuja. Haleluya. Injili kwa watu wote. Injili. Sema pamoja na Injili. Weka mkono hivi. Wewe ambao utaki hapa leo utafanya tena. Fanya kwa nguvu. Sema Injili. Injili. Haleluya. Piga shangwe tena.
Haleluya! Mmefanya vizuri sana, mmemwamsha tu mwenye kauli mbiu yetu. Yaani wengi hamuijui, mnaumauma tu midomo. Sasa kabla sijawasalimia, mimi niwakumbushe, labda mlio mnapiga kila mwezi, mnasema Maranatha, alafu mnaitikia Bwana wetu anakuja. Alafu Bwana wetu anakuja, tunasema Maranatha. Sawa eh? Maranatha, tunafanya mazoezi tu. Bwana wetu anakuja. Maranatha. Injili kwa watu wote. Injili. Huku tukifanya hivi, maana injili sio nyonge. Paulo anasema ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa Yahudi kwanza, kwa Yunani pia, maana kwa watu wote. Haya, sasa mkifeli mtihani huu itakuwa shida. Ahe, Maranatha! Kwa nguvu umesisimka. Maranatha! Bwana wetu anakuja!
Naomba kabisa eh? Naomba ukae. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo kuwa mahali hapa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi, mchungaji na askofu wetu wa kanda ya Mashariki na Pwani, Askofu John Nyangara, kwa kazi anayoifanya. Na niseme namshukuru Mungu, alikuwa Arusha msiba, tunampa pole, uliingilia, lakini kabla ya msiba alikuwa na mwaliko kwa ajili ya semina pale Maranatha Mianzini, kanisa mama ambako mimi niko. Tulikuwa tumemuita tangia mwaka jana. Wewe niwaambie, mwaka jana alikuja anahubiri sana vizuri, lakini mwaka jana alihubiri mpaka nikasema nakupa semina mwaka kesho. Haleluya! Ambayo ndio mwaka huu. Alitubariki sana sana sana.
Amen.
Unajua sasa mimi nitatumia lugha hii, sio kaitumia wewe. Ukilea mtoto afu unaona mtoto anakuwa, unafurahi. Haleluya.
Amen.
Ukilea mtoto afu unaona anakuwa, unafanyaje? Kama unasema nimemlea tangia akiwa form 1, wengine hawajui, wengine wanajua. Wangapi walishawahi kusikia huo ushuhuda? Wachache. Nimemlea mpaka akamaliza, baadaye nikamtuma chuo cha Biblia Marekani, akatoka akaja akakaa pale mwaka au baadaye tukamtuma Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo unaona maendeleo. Unajua wewe nikwambie, wewe unanisikiliza hapa Maranatha Kingongo Dar es Salaam, lakini wale wasio kwenye mtandao, hakuna huduma inayoibuka ghafla pum, ama mtu anaibuka tu anachipuka tu kama sijui nini uyoga. Hiyo kitu haipo kibiblia, haipo. Ukiangalia Elisha alilelewa na Elia, Musa alimlea nani? Joshua. Lazima mtu awe na historia na alikotokea na alikofanyaje, alikolelewa. Haleluya. Kwa hiyo ukisema juu ya mchungaji na Askofu Nyangara, amelelewa.
Amen.
Na naomba niwaambie, wakati mwingine mnaona hapa na wakazania na kuwa mkali. Yeye alipokuwa ni mshirika hakuwa mzembe. Vijana mnisikie, akiwa kijana mtu kuna shida kanisani, kuna watu kukemea mapepo, ni mimi kwa nawaita wao. Wako pale available na mchungaji Manase na wengine. Alikuwa kiongozi wa seli, anaimba bendi ya Maranatha. Si hivyo tu, anahubiri mikutano yetu ile ya mitaa. Kwa hiyo huduma inalelewa na unaona ilivyochipukia. Kwa sababu wengi ni wageni, nimalizie ushuhuda kwa kusema hivi. Alipomaliza form 6, kwa hiyo pia hakukimbia umande jamani. Kwa hiyo hakuja kwenye uchungaji kutafuta fedha. Alikuja kwa sababu ya wito.
Amen.
Hamjanisikia? Nasema alikuja kwa sababu ya wito. Wangapi wamesikia maneno kwa mara ya kwanza? Nyosha mkono hivi. Hujawahi kusikia nikisema haya? Ehe, nyosheni. Ni vizuri kufahamu. Sio kwa sababu ya fedha alichaguliwa kwenda chuo, lakini wakati huo Roho Mtakatifu ananiambia huyu kijana ni wakati wa kuingia shamba, peleke chuo cha Biblia. Ilikuwa sio rahisi. Tayari chuo na anaona ana mkopo pale. Nikamwambia wewe endelea kuprocess chuo chako hicho na mimi na process cha kwangu Marekani. Cha Mungu utasimama. Baada ya muda ananiambia mkopo haupo. Umeenda wapi sijui. Labda malaika aliufuta. Baadaye lile la Bwana likatimia. Akaenda chuoni akarudi. Ndio maana yuko hapa mpaka leo. Haleluya. Kwa hiyo mtu anakuwa na historia. Lakini watu wanaibuka tu. Ujue amelelewa na nani? Ujue mlezi wake ni nani? Baba wake kiroho ni nani? Alafu ilivyo mbaya, nyie washirika mnafuata. Kwa kuwa tu mnasikia miujiza. Iko miujiza ya Mungu na iko mingine shauri yenu. Mtaujiziwa tu shauri yenu. Sema utaujuziwa ukicheza. Utaujuziwa. Sasa tafuta tafsiri. Lakini hata miujiza hapa ipo.
Amina.
Na Mkristo aliyeokoka ukui kiroho kwa muujiza. Sijui nimeanza kuhubiri, Sianza kuhubiri mimi sijui, lakini hii imo nayo yasikie haya ni mafundisho. Ukui kwa muujiza. Mnalisikia wale wanaangalia Facebook Live. Leo siko Arusha, niko Dar es Salaam. Ukui kwa muujiza unakuwa kwa malezi ya neno la Mungu. Haleluya. Leo watu hawataki neno, wanataka nini? Muujiza. Miujiza itakuja ni bonus. Haleluya. Ukui kwa kuombewa huko utoke na mahitaji. Hata hapa mahitaji yako utaombewa. Lakini cha kwanza uwe na msingi katika neno la Mungu. Maana ndio chakula chetu. Haleluya. Mwanadamu unakuwa kwa chakula na vitu mbalimbali, na sisi tunakuwa kiroho kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kama wewe unakimbilia miujiza, wewe ni mshamba kiroho na uache kuanzia leo. Tulia hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako tulia hapa. Haleluya. Na wewe unaangalia Facebook Live, tulia. Watu wanahangaikanga ika. Haleluya. Sasa sina muda kusema, tunaongea na mtu mmoja jana aliniambia vitu vinavyoendelea mpaka nikasema eli anayetulia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusema amelelewa. Kuna historia. Amen. Unaweza ukatrace, yani ukafuatilia. Sio mtu anaibuka ibuka tu. Anafanyaje? Anaibuka ibuka. Na ameibuka tunajua ameibukia wapi? Na wao wanakimbia. Hiyo haipo. Hiyo mwambie jirani yako ni hatari hiyo kiroho. Haya, niishie hapa. Sio kama umepata kitu katika hayo. Kama umepata kitu nyosha mkono namna hii. Unajua mimi sija hapa kuhubiri, tunakuja pia kusema na wanangu pia na kuwahusia. Haleluya. Haya nayo ni mahubiri tosha, unajua eh? Wangapi wanaelewa? Lazima tuelewe tuna utulivu wa kiroho. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja na nitahubiri kifupi. Mungu hatupi mahitaji yetu kwa sababu tunamlazimisha kwa kukimbia kimbia. Utakimbia mpaka hii miguu itaota sugu. Mungu anatupa mahitaji kwa sababu anatupenda, na kwa sababu pia tunamwamini kwa imani. Pia tunamngoja. Haleluya. Kuna vile kama vitu wa Mungu haujafika, hata ukimbie mpaka Msumbiji hayatakuwa. Mpaka wakati wako ufanyeje? Pia Mungu anafanya kwa wakati. Haleluya. Sasa wengine hapa, natoa mfano labda mtu mwingine hapa anaangalia, yaani anataka Mungu ghafla mbariki awe bilionea. Wakati Mungu amekupa 30,000 tu kanisani huwezi kuja. Sasa akikupa mabilionea, si unaenda jehanamu. Mungu anataka kuona uko tayari. Uko nini? Uko tayari. Atafanya chochote kile kukimudu, kukitawala. Kwa hiyo Mungu ni kwa imani. Huwa nawaambia watu kule Arusha, nasema je, kama Ibrahimu angekuwa anakimbia kimbia na Sara kwa kuwa hana mtoto angekimbia mpaka wapi? Lakini walimngoja na walimwamini nani? Sasa jifunze wakati mwingine kwamba sisi tunakwenda kwa imani. Unaona kwa nini? Tena ngoja nikwambie, kuna miujiza mingine mtu kama hajaamini Mungu akamtendea haraka sana. Sawa? Akamtendea haraka kwa sababu miujiza kazi yake licha ya kuwasaidia watu, pia ni njia ya kuleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Lakini wewe uliokoka ukasubiri, maana unataka kuona imani ndani mwako. Wangapi wananielewa? Unamwamini? Sasa kuna kitu mmoja afanye, wala usikate tamaa, wewe endelea kuamini na kusubiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mambo mengi yanakuja, lakini si mazuri tu. Haleluya. Kwa hiyo tutulie. Alafu sisi si watu wa kukimbia kimbia, sisi ni watu wa kumtumikia Bwana. Tumika kanisani kwako. Sasa ukiwa unakimbia kimbia, leo unataka kuombewa Msumbiji, kesho unataka kuombewa sijui Katapila, sijui kesho hivi, nikuulize, kesho unataka kuombewa sijui kule Suzuki, sijui wapi, mimi natoa majina, sijui Honda, hivi utatulia saa ngapi kanisani? Utamtumikia Mungu saa? Si tumeimba hapa jamani, tumzalie Bwana matunda. Unafikiri utazaa ukiwa unakimbia kimbia huko na huko? Hivi kuna mti ambao umepandwa mara alafu asubuhi unaukuta huko huku, Jioni mtu hapa umeenda kule, kesho kutwa umeenda kule. Hebu ulize jirani yako, umeshaona mtu wa namna hiyo? Umeuliza jirani yako, umeshaona mtu wa namna hiyo? Mtu ukipanda unatulia mahali pamoja utulie. Sasa mbona miti ya leo haitulii? Inahama hama. Na mtu ukimfukua umeshakomaa, ile mizizi inakufa na mtu unakufa. Na ndio maana wengi wanakufa kiroho. So pale walipopandwa wanajingoa. Kwa hiyo mizizi inafanyaje? Inakufa. Sasa labda ni mambo tutapata wakati mwingine na imani na mtu kukaa mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Lakini nimesikia kukuasa kidogo katika hayo. Amen. Pia nashukuru kanisa mlivyotuma vijana kuja kwenye ile conference ya vijana kule Arusha. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mchungaji. Ilikuwa ni jambo la baraka. Wale waliokuja Arusha kwenye conference ya vijana, nyosha mkono. Hawapo leo? Yuko mmoja tu. Wawili. Kwani mlikuwa wawili, mlikuwa watano? Watatu. Mwingine yuko wapi? Mwambie asisubiri siku nakuja afu anaondoka au anakuja, anakuwa tu kila siku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki na niwaambie tuna kongamano lingine mwaka kesho, mwanze kujiandaa la vijana. Waje wengi za mwanze kududuliza nauli kidogo kidogo. Kama mtakula mpende mchungaji au anawawekea. Bwana asifiwe sana. Anzeni kujiandaa. Tutawaambia muda atatuza, lakini naamini kwenye mwezi wa tatu ule wa nne tena kipindi hicho karibu na Pasaka. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na mama mchungaji, mchungaji Neema, kwa kazi ambavyo na wazee wa kanisa mnajitahidi, mnapambana. Kazi ya Mungu si rahisi. Mpaka kanisa lifike mahala, kanisa la kweli, kanisa la kweli tulie, lipae. Nachukua nini? Muda. Bwana asifiwe sana. Lakini muendelee kushindana na Mungu na mchungaji na kupambana. Yaani mnaenda tu vizuri. Haleluya. Mnaenda nini? Na Mungu si anaonekana hapa jamani? Mungu si anaonekana hapa? Sasa kama anaonekana, tulieni basi. Haleluya. Mimi naangalia kwenye Facebook Live, naona utendaji kazi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamtumia kwa miujiza, anamtumia kwa karama mbalimbali. Msiwe na ile kwamba nabii apate heshima nyumbani. Hapana. Muombeni, mheshimuni, inue, jivunie cha kwenu. Haleluya. Mimi na marafiki wengi, naitwa wahubiri wengi wa madhehebu mbalimbali toka ndani na nje, lakini pia nasema nawaita pia wa ndani Maranatha. Ndio maana nimekuta juzi semina. Haleluya. Na wengine na wengine, kwa sababu tunavyo vyombo ndani ya Maranatha. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mama Kebwe namuona, lakini Kebwe simuoni. Haya bwana. Mwambie jicho langu limeona, sijamuona. Haleluya. Na katibu wa kanisa au yupo nimemsahau? Sijamuona. Jamani, nawakumbukeni. Kwa hiyo siku nakuja, msipokuja shauri yenu. Haleluya. Hebu tusimame. Tusimame dakika moja. Hebu simama asubuhi ya leo. Hata bila wimbo, rabo shekata. Inua mkono wako juu. Hebu asubuhi ya leo nasikia kabla ya kuhubiri, hebu fungua kinywa chako. Mpe, mwazimishe Mungu, muinue kwa utukufu asubuhi ya leo kwa sauti. Unajua watu wanaposema tumwazimishe Mungu au tumsifu, wananong'ona, lakini mtaani unasikia sauti, mtu anapiga kelele, utashangaa utasema ndio huyu kweli. Kwa Mungu anaongea naye kama anaongea na mchumba. Mungu anatakiwa kuheshimiwa. Hebu muinue, mwambie umestahili asubuhi ya leo. Mwambie nakubariki jina lako asubuhi ya leo. Hebu nisikie sauti za kumwadhimisha Mungu asubuhi ya leo. Rebo shakara robosa. Twende kwa lugha, nena kwa lugha. Mwambie nakubariki Mungu asubuhi ya leo. Na kutukuza Mungu asubuhi ya leo. Na kuinua Mungu asubuhi ya leo. Hebu sema kwa kinywa chako. Toa sauti. Jiachie, nena kwa lugha. Ribo sakata. Rebo shekera bosa. Yanda robo saka. Yanda robo shita. Rebo setera bosa. Ribo sakana bosa. Ribo seketa. Robo sekena. Yanda robo Kaa katika uwepo wa Bwana. Asante kwa neno lako, tunalibariki asubuhi ya leo. Sema nasi katika jina la Yesu. Nataka niseme maneno ambayo sio mageni kwako, lakini nitasema kwa namna ambayo Mungu ameweka ndani mwangu. Naomba niseme kuongezeka viwango. Kama utaandika, andika kuongezeka viwango. Nasoma neno ambalo wasomaji wa Biblia wanalifahamu. Nimesikia msukumo wa neno hili kwenye kitabu cha Ezekiel sura 47. Kitabu cha Ezekiel sura 47. Nitaanza tu moja kwa moja kwa ajili ya muda kwenye mstari ule wa pili, kwenda viwango vingine au kuinua viwango. Anasema ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyopelekea mashariki, na tazama maji yalitoka upande wa kulia. Na alipotoka, mstari wa 3, sitasoma kila kitu au kusoma kila kitu, nitaenda kwenye point kwa ajili ya muda. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake, akaelekea mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji akafika mpaka katika vifundo vya miguu. Tunafahamu vifundo hivi hapa. Kisha akapima dhiraa 1000, kwa hiyo akaenda kina kingine au kiwango kingine, akanivusha maji yale, maji akafika mpaka magoti. Kisha tunafahamu magoti, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima, mstari wa 5, dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvukika, usioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usioweza kuvukika. Tasema kwa kifupi sana asubuhi ya leo, labda ikitokea Roho Mtakatifu akarefushia. Nimesema andika kwenda kiwango kingine au kiwango baada ya kiwango au kina kingine, au go deeper in God. Unaona Ezekiel katika maono haya, Biblia inasema ndio kwenye ujumbe yale maji ya mto, alipotokea mtu mwenye kupima, alipopima kipimo cha kwanza, Biblia inasema yalikuwa kwenye kifundo. Alipopima tena kipimo cha pili, maji yakaenda wapi? Kwenye magoti. Kwa hiyo anazidi kufanyaje? Kupanda. Haleluya. Alipopima kipimo cha tatu, maji yakaenda kwenye nini? Kiuno. Si ndio? Yanazidi kufanyaje jamani? Kupanda. Alafu alipopima kipimo kingine, anasema yakawa maji ambayo ni mto, hauwezi kuvukika, ni wa kuogelea, ni wa kufanyaje? Maana maji ambayo ni ya kuogelea, ukijaribu kutembea atakufanyaje? Yatakusomba. Kwa kifupi sana niingie kwenye ujumbe wangu, nimesema asubuhi ya leo, Mungu anatamani katika maisha yetu ya kiroho tusikae kwenye kiwango kile kile. Amen. Tusikae kiwango, nasema taratibu kidogo leo. Tusikae kiwango. Wewe mwenyewe lazima uwe na shauku, uwe na lengo, uwe na matamanio, uwe na nia ya kutokaa kiwango kile kile. Biblia inasema tunakuwa imani hadi utukufu hadi utukufu, na tukichuchumilia katika utimilifu wa nani? Wa Kristo. Nasema maneno haya kwa uzito. Leo watu wengi tumekuwa na uokovu wa kawaida na mazoea. Leo tumekuwa na hali ya udini. Ya nini? Udini. Naposema dini, yani katika hali tu ya kawaida ya utaratibu wa kibinadamu, sawa, wa kuenenda na Mungu kawaida na mazoea, lakini si kiroho. Tumekuwa stagnant Kama tunadumaa tunakaa pale pale pale. Labda nitangulia mbele utanielewa naposema fikiri hatua nyingine. Na ndio maana unaona kwa ajili ile hali ya kawaida na mazoea, kwa ajili kawaida ile ya udini, unasema ni mtu wa kiroho, lakini kiroho hakipo. Ni kiroho tu cha jina. Au kwa kweli kwa kanisa tunasema la kiroho la Kipentekosti. Nimewambia juzi Arusha nichanganye pointi hii, nikasema tukisema kanisa la kiroho maana yake Roho wa Bwana aonekane. Haleluya. Sasa hilo ndio somo lingine ya kuongea, tuna nafasi, mambo ni mengi. Lakini Roho wa Bwana aonekane. Haleluya. Na wewe uishi kiroho. Na mtu anaishi kiroho hakai hatua moja. Na kwa kuwa tunakaa katika hatua moja, kama maji kiwango cha kiroho yako kwenye kifundo ni hapo hapo. Ndio maana unashangaa unaona hata wokovu ni mzigo. Ndio maana unashangaa unaona kuja ibadani ni mzigo. Ndio maana unashangaa kufunga kwako ni mzigo. Ndio maana unashangaa kumtumikia Mungu wako ni mzigo. Na naomba nikuambie leo, wewe uliyeko hapa na unaniangalia, wewe ukishaona mambo kuwa ni mzigo, na wewe mwenyewe unakuwa mzigo kwa kanisa, na unakuwa mzigo kwa mchungaji, unakuwa mzigo kwa viongozi wa kanisa, unakuwa na wewe ni mzigo. Maana wewe ukishakuona ni mzigo, na wewe unakuwa mzigo kwa sababu unaona ni mzigo, unakuwa mtu wa kusukumwa. Hapo hakuna amen eh? Haya bwana. Haleluya. Mimi nakuuliza swali katika njia mbili. Nani hapa anasukumwa kula chakula ikifika saa ya kula? Niambieni. Nani anasukumwa kula chakula ikifika saa ya chakula? Nyie hapa, sio mgonjwa. Nani anasukumwa? Eh? Nani anasukumwa? Ni watoto, nani anasukumwa wakati wa kula chakula? Babu unasukumwa? Unapiga msosi sawa sawa. Nani? Mnanielewa jamani asubuhi ya leo? Haleluya. Naona vinaingia, umekaa kimya, watu wa kibali. Hakuna, kwa sababu una shauku nacho na unajua unakihitaji, si ndio? Kwa hiyo mwili tunaulisha na hatuchoki. Nawaambia Arusha pale, hata kama ni ugali ule ule mchana jioni, lakini saa ya kula ukifika mdomo wake hakuna nesi. Lakini kwenye mambo ya Mungu nataka uelewe kwa sababu kumekuwa na mazoea ya kawaida na udini, imefikia imechukua maana wana shauku watu wa Mungu wanachukulia ni kawaida, ndio maana wanasukumwa. Njoo ibada ya katikati, unasema abize tena, unasema maisha Dar es Salaam, maisha Dar es Salaam, maisha Dar es Salaam. Mbona Arusha unaenda? Mbona kijiko kitchen unaenda? Hivyo vinakoboa kabisa, usiseme. Mimi si vitu vikoboa, na vita vikoboa. Haya. Mbona unaenda? Mbona wewe unapata mambo ya Mungu unafanyaje? Unapata. Kuna kitu kimepungua. Watu wameridhika kukaa pale pale. Na maji ya hapa yatoshelezi. Kwa hiyo unakuwa mzigo, umeelewa? Sasa mimi naendelea kusiwa mzigo. Kwa hiyo unakuwa kusukumwa mpaka unakwazika au unakwaza. Haleluya. Lazima tukubali kwenda kiwango kingine. Maji yakafika kwenye magoti. Haleluya. Kiwango chako kipande. Haleluya. Haleluya. Kisibaki pale pale. Upande. Na hiyo narudia, inategemea shauku yako, inategemea kiu yako, inategemea unamhitaji Mungu.
Majibu yako yako hapa.
Amina.
Wewe hangaika tu, majibu yako yako. Sio kwa nasema na watu. Siyasema na mchungaji, siyaona na mchungaji, tunaona asubuhi. Lakini asije kusema hayo. Hangaika tu. Utagonga mwamba. Majibu yako yako hapa.
Amen.
Riba ushaka na masata. Kwa hiyo utaona utamu wa nani? Ngoja nikwambie, hata mimi namtumikia Mungu mwaka wa 40 huu, lakini nimewambia juzi naanza upya.
Amen.
Naanza kutafuta Mungu zaidi, kwenda kila kingine, ndio naona uzuri wake zaidi. Naona nguvu zake zaidi. Namuona Mungu zaidi. Unajua hata sasa ile ufikiria mtu kama Musa kwenye kitabu cha Kutoka 39 akasema, Mungu nijulishe njia zako. Hivi Musa anataka kujua njia za Mungu kweli? Musa alikuwa akimwona Mungu katika kijiti. Musa ambaye Mungu ameongelea kwa njia mbalimbali, lakini bado maka anataka kuufahamu zaidi. Hajaona kama amefika. Wewe ni nani? Na naomba nikwambie, unavyozidi kule kiwango kingine, utaona wokovu ni mzigo. Utaona kumtumikia Mungu ni mzigo. Najua kuna watu wanafika mahali wanasema, na mimi nimefanya sana Bwana, nimetumika sana Bwana, hata sasa ni zamu ya wengine. Wewe acha hapo kamdomo. Hivi Mungu akisema amekufanyia sana na yeye sasa ni zamu ya kufanyia wengine wako wake pembeni. Wewe fanya kile Mungu alichoweka kufanya kwa ajili yako. Mungu anakuangalia wewe, Mungu angalia wengine. Nasema Mungu anakuangalia wewe, Mungu haangalii wengine. Hiyo roho ya kuchoka na naikemea kwa jina la Yesu. Fanya kwa Bwana. Hatupigi mbio kuishia njiani, piga mbio mpaka mwisho. Utakapofika mara useme, hata kama mimi nitabaki natumika peke yangu, nitabaki kwa sababu ninamjua anayemtumikia. Umtumikie mchungaji. Mchungaji anatumika kwa zamu yake na anatumika chini yake kwa mpango wa Mungu, lakini unamtumikia Mungu. Naye anakusaidia umtumikie Mungu. Amen. Mbona chache leo za uchoyo? Haleluya. Kwa hiyo lazima kwenda kiwango kingine deeper. Hatuna shauku hiyo, tumebaki pale pale pale. Watu wa Mungu wanaomba. Wale kwa sababu tuile hata saa 7 za usiku ameshaamka. Anaomba, anafanya, lakini sasa tumekuwa mawe. Anasema akapima tena, maji yakaenda kwenye magoti. Haleluya. Asubuhi ya leo, wewe maji yako yako wapi? Yako kwenye vifundo, yamekalia hapo hapo. Yanaanzia hapo, lakini yanaangalia hapo hapo. Lazima upande kiwango, uende kila zaidi. Haleluya. Na hiyo ni kumtafuta Mungu, ni kuzama ndani ya neno na kuwa na bidii na shauku ya kutafuta, bidii ya ibada. Maana ukija unaongezewa mambo ya kukuinua kiwango, unaimarishwa. Lakini watu Na wababa wanavaa vizuri. Kujitoa kwako kwa huduma ni uko kwenye magoti. Fika mahala kutumika kwako sio kwenye magoti, maji yapande. Maisha yako ya kiroho maji yapande kwenye magoti. Haleluya! Na mtu anayeingia anayekuwa kiroho, na mtu wa namna hiyo, niwaambie sawa sawa na wimbo wetu na thimi yetu iliyokuwa hapo wakati ule, ndiye anazaa matunda. Mtu ambaye anakwenda viwango vingine, akae mahali pamoja, akawa stagnant, huyo ndiye anazaa matunda. Haleluya! Huyo nikuambia siku ya leo, unaona chenye mambo mengi na sikusoma mengi, ndiye analeta watu kwa Yesu. Unajua mtu mwingine anasema, sasa kanisa letu hili aliongezeki. Unajua kwa nini aliongezeki? Wewe jishike hivi, sema mimi. Mimi. Jitaje jina, mimi. Mimi nani? Wewe Janet. Sema mimi Janet. Na wewe Bernadette, nakufahamu kwa sura vizuri sana. Sema mimi nimekuwa tasa kiroho. Sizai. Hivi mchungaji ndo anazaaga au kondoo ndo anazaaga? Unakaa mwaka unaleta hata mtu huyu mmoja kwa Yesu, hata uwezi kumshuhudia, hata kumwambia twende kanisani. Alafu huku atakutana tu na huduma. Hujafanya. Alafu sema kanisa liongezeke, mimi sijui, mimi sijui. Wewe ndio sababu. Umekaa kiwango kimya. Leo nimekuja kusema yale yaliyo moyoni mwangu Mungu aliyoweka. Ngapi ananielewa asubuhi ya leo? Wewe umekaa tu. Yaani wewe umekuwa mwokovu kwenda kanisani imetosha. Kwenda kanisani imetosha. Alafu ndio mchungaji unamlaumu kwamba kanisa likusomea nani? Wewe. Kama jirani yako, wewe mkodolee macho. Mkodolee macho vizuri. Wewe mkodolee macho vizuri. Wewe mkodolee huyo, mbona mkodolee Bernadette? Mwambie wewe ndio sababu. Mimi nakumbuka jioni, nakumbuka Arusha. Watu walikuwa wanakaribisha watu kanisani. Anamleta kanisani. Kama ni mgonjwa anamuona. Leo ngoja nikwambie, wewe kabisa uko hapa Kimara. Naona watu wanafunguliwa mapepo hapa. King'ong'o Maranatha, Rehoboth Christian Center. Naona watu wanaponywa hapa. Lakini bila aibu una jirani mgonjwa, unamwambia nenda kwa nani fulani kule. Nasema uongo? Nasema uongo? Alafu nasema mbona kanisa likubwa, si unakuza yale mengine? Haleluya. Leo naona hamna amen leo. Haleluya. Acha ziingie tu vizuri. Hatujajielewa. Funguka, haleluya. Na macho yako afunguke. Hao wanakwenda mtaani wanashuhudia. Wanaenda kwenye seli wanashuhudia. Na washirika wanakuja kanisani. Alafu mimi nawalea. Haleluya. Haleluya. Mimi nakuuliza, nani ameleta hata mtu mmoja kwa Yesu au kanisani tu mwaka huu, hata mtu mmoja na akakaa kanisani? Nyosha mkono. Mmoja na yuko kanisani. Nyosha mkono. Haya, napiga makofi. Kama mwaka hujaisha kuleta wengine wawili. Sasa mimi niwaulize kitu. Niruhusu tunakaa kama mtoto alivyonituma. Tarudi kwenye somo letu, kuna kiwango kingine. Tuko huko huko, kuna kiwango kingine utaleta watu kwa Yesu tu. Nikuuliza sasa. Mmoja tu. Hivi kila mmoja angeleta mtu mmoja na akakaa, mmekuwa wangapi hapo? Mmepata jibu kwa nini kanisa saa ingine liongezeke? Jibu ni nani? Jibu ni nani? Nitasema kwa sauti. Jibu ni nani? Jibu ni nani? Sawa. Kwa hiyo kwambia niingie kwenye point nyingine tu nitazama, lakini tutarudi pale pale. Wakati wa Yesu, kwani Yesu alikuwa anajitangaza? Lakini wale waliotendewa.
Wanatangaza. Kwa hiyo ndio maana watu wakisikia Yesu yuko mahali hapo wanafanyaje? Kwa sababu tayari kuna mtu ameshatangaza. Kwa nini amtangaze Yesu anayefanya mahali hapa? Watu wanaofunguliwa mahali hapa hawafunguliwi. Na wauliza nyinyi, hawafunguliwi? Maana mtangazi. Haleluya. Wewe ndio sababu. Na nikija tena nitawauliza tena. Nikumbushe mchungaji na mchungaji naye na mchungaji John na mchungaji kwamba nitauliza, wewe umeleta. Sisi tumekuwa vijana tukiwa washirika, yaani huko mashuleni, mavyuoni, tunawaleta vijana wengine wa kanisani, tunawaeleza habari za Yesu. Wewe unafanya biashara, unafanya nini? Kama unaenda kiwango kingine katika biashara yako, utawaambia watu kwa Yesu na utawaleta kanisani. Lakini rahisi kuwaambia vikoboa vizuri viko wapi, usiwaambie habari za Yesu. Tunaelewa vizuri? Haleluya. Haleluya. Unawapa shuhuda ulizosikia kwenye TV, huwapi shuhuda ulizoziona kanisani kwako. Leo kimya na kitaendelea tu. Haleluya. Haleluya. Si kwa nini Mungu hakutaka nije hapa. Na nikwambie ukweli, mchungaji hakunialika safari. Haleluya. Nilipojua nakuja Dar es Salaam, nilijisikia. Sio kwamba sijaja Dar es Salaam au sijaja hapa. Pamoja yetu tunaonana, nakuja labda namtembelea, lakini sijaja hapa. Lakini nilipojua nakuja Dar es Salaam, mimi ndio nilimwandikia. Nikamwambia nitakuwa Dar es Salaam Jumapili fulani. Nasikia kuja kanisani kusema yale ambayo Mungu anataka niseme pale kanisani. Hiyo tu nimwandikia. Wala tukuonana uso kwa uso kwenye. Nikamwambia angalia ratiba. Nafikiri niliandika namna hiyo. Akaniambia karibu, nimefurahi. Haleluya. Amekuwa Arusha tumeona mara moja au mbili, moja. Moja au mbili. Mara moja tu katika muda aliokaa Arusha. Haleluya. Lakini na tulipokuwa tunaona kama hajaondoka, mimi ndo nikasafiri. Kwa hiyo naamini Mungu ametaka niwe hapa asubuhi ya leo. Na anasema sisemi kwa kutunga au kusikia, na kusikia kutoka kule juu. Haleluya. Lazima tubadilike. Unajua nitakwambia neno gumu. Kazi ya Mungu kama inakwama, kazi ya Mungu kama inakuwa ngumu, wewe
Amen.
badilika leo.
Amen.
Mnakwazika eh? Tunakwazika eh? Mnakwazika eh? Baraka, mnakwazika? Nasema Mungu aliyoniambia sio mtu. Kuna kitu hapa Mungu anataka king'oke, au utashangaa upenyo wa hali ya juu. Haleluya! Jitambue na hicho king'oke. Tusikae kama tumepigwa ganzi, twende kiwango kingine katika kila eneo. Tuchangamke, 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 tuchangamke. Haleluya! Niwaambie walipokuwa vijana kanisani, wao wanakemea mapepo, wao wanafanya hivi, wao wanashuhudia.
Tekelana. Hebu inua mikono yako juu asubuhi ya leo. Ribo sekete kinasa. Katika jina la Yesu. Oh, uwe mtu wa kufikia kiwango. Maji, maji, na tutamani uwepo wa Mungu kwa kiasi hicho. Tutamani nguvu za Mungu kiasi hicho. Tutamani twende deeper, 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 yaani tuzame zaidi, zaidi, tufike mahala sio maji ya kiwiko tu kumalizika. Ndio maana tunakuwa wokovu dhaifu, washirika dhaifu, na ndio maana tunakuwa watu wa manung'uniko, watu wa malalamiko. Mtu aliyejaa nguvu za Mungu, mambo madogo madogo yaone. Mtu aliyezama katika maji ya kuogelea, haoni mambo madogo madogo. Ramo shekenasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni ombi langu, omba, omba kadri Mungu alivyosema nawe katika neno lako, hata ukisoma Facebook Live, omba ribo sena ribo sekete. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba uende kiwango kingine, uondoke katika kiwiko, uje magoti, hatua kwa hatua, utoke katika magoti, maji yaje kiunoni katika jina la Yesu, yatoke kiunoni.
Mwana wa Mungu aliye hai, njia yake ifunguke asubuhi ya leo. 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 Rebo shakata.
Jina la Yesu.
Rebo sakata. Laisa. Kabla sijamaliza, sikuita hapa mbele, lakini wewe unasikia unaumwa mahali popote, weka mkono panapokuuma, weka mkono panapokuuma na kwenda kuomba kwa ajili yako, na mkono wa Bwana ukuguse katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu naamuru huo ugonjwa na udhaifu utoke katika jina la Yesu. Naamuru maumivu yatoke katika jina la Yesu. Nilisikia juu ya kiuno, nakemea kiuno kiwe na uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ribo shakata rabosena, ribo shakata, ribo shakanda raboseta. Endelea kuomba, endelea kuomba, kila mmoja endelea kuomba. Rabo shakena masata, rabo seketa raboseta. Funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Nasikia kuna watu wamenyoshewa panga, maana yake vita. Asubuhi ya leo ninaagiza na ziharibu hizo panga katika jina la Yesu, na ziharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hizo panga zianguke. Bwana akulinde, Bwana akushindie. Ribose na mosata laikotoka katika jina la Yesu. Funguka, jiachilie tu, jiachilie, usizuie, jiachilie. Rabosha karabosa, Bwana yuko kazini, panga zinaanguka. Ribosakata, ribosakata, jiachilie, ribosaka, katika jina la Yesu. Ribosa, ribosa, jiachilie, jiachilie, usijiue, jiachilie, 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 jiachilie. Ribosaka, ribosa, ribosaka, jiachilie. Ribosa, rabosaka, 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 ribosaka, ribosaka, ribosaka. Na endelea kuomba, usishangae, endelea kuomba. Jiachilie, achilia, ita majina, jiachilie, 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 mwachie tu, mwachie tu. Rabosaka, ribosaka, ribosaka, rabosaka, ribosaka, rabosaka. Endelea kuomba, sio kushangaa. Endelea kuomba. Yeye anaguswa kivyako, ukishangaa unapitwa. Endelea kuomba. Ribosa, ribosaka. Endelea kuomba. Nasema panga zianguke, panga zianguke, kazi ya giza ianguke, kazi ya kichawi ianguke, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho waanguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Wanabosaka yanaweza achia, endelea kuomba. Unajua unaposhangaa unakata mtiririko wa Roho Mtakatifu. Endelea kuomba. Rebosekenya, rebosekenya. Nasema asubuhi ya leo, mizigo yako Bwana itwae, Bwana itwae. Machozi yako Bwana yafute, Bwana yafute. Mizigo yako Bwana itwae. Achia kinywa chako, sema na Mungu, Bwana itwae. Watoto, watoto, omba, watoto, omba, omba. Kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, jiachie. Robosa, ribosa, neema ya Mungu inatembea, isikupite. Nguvu ya Bwana, usijishike kistaarabu staarabu. Na wananiangalia Facebook Live. Neema ya Mungu ikuguse, neema ya Mungu ikuguse. Bwana toa mizigo yako, panga zonyesha juu yako, na ziangusha chini kwa jina la Yesu. Moto uko hapa, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Jiachie, jiachie, moto wa Roho Mtakatifu. Neema yake, neema yake.
La Yesu. Asante Bwana, tunakubariki Bwana, tunakuinua kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Hali ibadilike mahali hapa, pafunguke, pande kwa kasi. Jesus, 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 Jesus. Yes. Yesu. Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mtenda miujiza. Rama Shakaya, Riba Shakaya, Wa Mungu leo na mahali ya Shamu. Gawanya mahali, gawanya mahali hapa. Watu wako wapita. Maisha kore saka, Liso kore nasa. Rosha, Kushaka, Kisha Kerema, Kosha Kerema, Sakore, Roma akamaliza Yesu, Lesa Kete, Lesa Kana, Lesa Kaina, Bwana wapisha nguvu, Bwana inua jeshi kubwa mahali hapa. Pokea katika jina la Yesu. Pasua miamba, pasua miamba, pasua miamba, pasua miamba katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, nitarau sasa. Asante Bwana. Amen. Mungu awabariki. Karibu mchungaji Ndala.
Piga Bwana makofi tena, haleluya. Piga makofi kwa nguvu zaidi, haleluya. Ngome zimeanguka, amen. Hebu sema amina. Wakati askofu anaongea, nimesikia kabisa sasa King'ong'o imefunguka. Nataka amina nguvu, King'ong'o imefunguka. Uamsho unaendelea katika jina la Yesu. Nataka amina, haleluya. Amen. Asante kwa njia ya Facebook. Mungu abariki. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Yasha tu.